Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa alihi wa sahbihi al-ajilla, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, tunaendelea tena katika mfululizo wa darasa zetu za lugha ya Kiarabu, na leo biidhnillahi alkarimi almannani almaliki alghallab tutaingia katika nukta ya saba, ikiwa tumo ndani ya majlisi ya 10, almajlisu alashiru fi nuqtati sabia, majlisi ya 10 ambayo itakuwa ina durus na kutafiti nukta ya saba inayosema aqwalul ulamai fiha ay fi lughati alarabiyya, maneno ya ahlul ilmi alkibar, maneno ya wanawachuoni wakubwa yanayozungumzia lugha ya Kiarabu, kama tulivyoahidi huko nyuma kwamba itafikia muda tutazungumzia kwamba ahlul ilmi alkibar wanasemaje kuhusiana na elimu hii ya lugha ya Kiarabu, pamoja na kuwa baadhi tulinyofoa na kuchota kuzungumzia umuhimu wa elimu hii na fani hii. Tukirudi kwa mwanachuoni mkubwa Sheikhul Islam Abul Abbas Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, katika kitabu chake Iqtida'u Sirati Almustaqim, juzuu ya kwanza ukurasa wa 464, anasema kama ifuatavyo, akimnukuu al-Imamu Shafi'i, anasema وقال الشافعي فيما رواه السلفي بإسناد معروف إلى محمد بن عبد الله بن عبد الحكم. Na amesema al-Imamu Shafi'i katika yale anayoyapokea As-Silafi kwa sanadi maarufu mpaka kufikia kwa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Hakam, qala, amesema sami'tu Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i, nimemsikia Muhammad bin Idris ash-Shafi'i yaqulu, anasema al-lisanu alladhi ikhtarahu Allahu azza wa jalla, al-lisanu alladhi ikhtarahu Allahu azza wa jalla lisan al-arabi au lisanu al-arabi, al-lisanu alladhi ikhtarahu Allahu azza wa jalla lisanu al-arabi faanzala bihi kitabahu al-aziz waja'alahu lisana khatami anbiyaihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. ولهذا نقول ينبغي لكل أحد يقدر على تعلم العربية أن يتعلمها لأنها اللسان الأولى. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala akianukuu maneno ya al-Imam Shafi'i anasema al-lisanu alladhi, lugha ambayo au ulimi ambao ikhtarahu Allahu azza wa jalla, ameuchagua Allah hali ya kuwa amekuwa na nguvu na hali ya kuwa amekuwa mtukufu. Lisanul arabi ni ulimi wa Kiarabu, ni lugha ya Kiarabu. Faanzala bihi kitabahu alaziza, na akateremsha Allah kwa ulimi huo wa Kiarabu akateremsha kitabu chake kitukufu kwa lugha hiyo ya Kiarabu, akateremsha kitabu chake kitukufu. Waja'alahu lisana khatami anbiyaihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na akaifanya hiyo lugha ya Kiarabu ni lugha ya mwisho wa manabii wake, ni lugha ya wa mwisho wa manabii wake ambaye ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walihadha Naqul, na kwa ajili hii tunasema yambaghi likulli ahadin yaqdiru ala taallumi alarabiyya, inatakikana kwa kila mmoja anaweza kujifundisha lugha ya Kiarabu, an yataallama, basi na ajifundishe, liannaha lisanu alaula, kwa sababu lugha ya Kiarabu ni lugha iliyokuwa bora. Haya ni maneno ya al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala ambayo ameyanukuu Abul Abbas Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Lakini pia kuna maneno mengine ambayo ni muhimu sana, nao ni maneno ya al-Imamu Dhahabi. Al-Imamu Dhahabi, kalamuhu Dhahabi. Al-Imamu Dhahabi ana maneno ya kidhahabu, alladhi yanbaghi an yuktaba bimai dhahabi, ambayo anatakiwa kuandikwa kwa maji ya dhahabu. Anasema hivi: al-amanatu juz'un min ad-din, amana ni sehemu ya dini. Waldhabtu dakhilun fil hifdhi, na kudhibiti kunaingia katika akili, uhodari. Falladhi yahtaju ilayhi alhafidhu, basi kile ambacho anakihitajia mwenye kuhifadhi, an yakuna taqiyan dhakiya, awe ni mwenye kumcha Allah, awe na takwa, lakini pia awe ni mrefu, awe na akili. Nahawiyan lughawiya, awe ni mtu wa nahau, anajua grama, lakini pia awe ni mtu wa lugha ya Kiarabu. Zakiyan hayiya, awe ni mtu msafi mtaharifu, lakini pia awe ni mtu mwenye haya. Salafia, awe ni mtu mwenye kuandama njia ya wema waliotangulia, awe ni mtu mwenye kuikamata na kuishika na kupita tarika na njia ya wale wema waliotangulia. Yakfihi an yaktuba biyadihi, yamtosha yeye kuandika kwa mkono wake miatai mujalladin, mijeledi 200, volume 200, juzuu 200. Wayahsulu min adawawini almu'tabara 500 mujalladin, na zipatikane kutokana na vitabu vyenye kutegemewa, patikane mijeledi 500, mtu awe anaandika. Wa alla yaftura min talabi alilmi ila almamat, na asichoke kutafuta elimu mpaka kufa. Wa alla yaftura min talabi alilmi ila almamat, na asichoke kutafuta elimu mpaka kufa. Lakini pia unaweza kusema wa alla yaftura man talaba alilma ila almamat, asichoke anayetafuta elimu mpaka kufa. Biniyatin khalisatin wa tawadhu'in, kwa nia iliyokuwa safi, kwa nia iliyokuwa nzuri, nia iliyokuwa njema, wa tawadhu, na kwa unyenyekevu. Wa illa fala yataanna, na la sivyo basi asichoke, asitaabike, asijichoshe, akawa anaingia katika milango ya kutafuta elimu. Kama ni mzembe, kama ni mvivu, basi fala yataanna, asijitaabishe katika kutafuta milango ya elimu. Haya ni maneno ya al-Imamu Dhahabi alladhi huwa Dhahabi. Haya ni maneno ya Mudhahabi ambayo ni maneno yake ya kidhahabu. Al-amanatu, wanasema al-Imamu Dhahabi, narudia tena, al-amanatu juz'un min ad-dini wal-dhabtu dakhilun fil hifdhi falladhi yahtaju ilayhi al-hafidhu an yakuna taqiyan dhakiya nahawiyan lughawiya zakiyan hajiya salafiya yakfihi an yaktuba biyadihi 200 mujalladin wa yahsulu min ad-dawawin al-mu'tabara 500 mujalladin wa alla yaftura min talab al-ilmi ila al-mamat biniyatin khalisatin wa tawadhu'in wa illa fala yata'anna. الأمانة جزء من الدين والضبط داخل في الحذق فالذي يحتاج إليه الحافظ أن يكون تقيا ذكيا نحويا لغويا زكيا حييا سلفيا يكفيه أن يكتب بيده 200 مجلد ويحصل من الدواوين المعتبرة 500 مجلد وألا يفتر من طلب العلم إلى الممات بنية خالصة وتواضع وإلا فلا يتعنى. وإلا فلا يتعنى. Maneno haya yanapatikana kwenye kitabu Siyaru A'lami Nubala juzuu ya kwanza ukurasa wa 79. Al-Imamu Dhahabi amekufa karne ya 8, kwa maana ndani ya mwaka 748 Hijiria, katika karne ya 8. Huku ni kuonyesha kwamba elimu ya lugha ya Kiarabu inatakiwa ipewe kipaumbele kwa kiasi kikubwa.
Lakini pia tukiangalia maneno mengine namna wanawachuoni walivyotilia umuhimu, na nishawahi kuyazungumza huko nyuma. Sheikh Muqbil rahimahullahu ta'ala yeye anasema ilmu, alipokuwa akiizungumzia ilmu ya nahau ambayo ni katika elimu za lugha, anasema ilmu an-nahwi min al-ulumi al-islamiyyah al-muhimmah allati yajibu ala al-muslimina an yu'tuhu ihtimama idh a'da'u al-islam yunaffiruna al-muslimina an lughati dinihim wa yushghilunahum bima laysa min daruriyati dinihim wallahu al-musta'an. Sheikh Muqbil rahimahullahu ta'ala anasema ilmu an-nahwi, elimu ya nahau, elimu ya grama, min al-ulumi al-islamiyya, ni katika elimu za Kiislamu, almuhimma, zilizokuwa muhimu, allati ambazo yajibu ala almuslimina an yu'tuhu ihtimama, inapaswa kwa Waislamu wazipe kipaumbele, wazipe umuhimu. Idh, kwa sababu elimu ya nahau watu waipe kipaumbele kwa sababu a'da'u alislami, maadui wa Uislamu, wanafiruna almuslimina, wanawafukuza na wanawakimbiza Waislamu na waweka mbali Waislamu an lughati dinihim, kuwa mbali na lugha ya dini yao. Wayushghilunahum, na wanawashughulisha bima laysa min daruriyati dinihim, yale ambayo si katika mambo ya lazima ya dini yao. Wallahu musta'an, kwa maana wanawashughulisha na kujipinda katika kuzijua lugha nyingine za Kiajemi, lugha nyingine za kigeni isiyokuwa lugha ya Kiarabu, ili wawe mbali na dini yao. Walakin akthara an-nas la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui. Wallahu musta'an. Tayib, kadhalika mwenye kitabu Dhiya'us Salik ila Awdahil Masalik, juzu ya kwanza ukurasa wa 15, ambaye ni Muhammad bin Abdul Aziz An-Najjar, pia ana maneno aliposema walaqad i'tamada al-ulama'u al-aqdamuna fima jama'uhu min al-masail an-nahwiyya was-sarfiyya ala ma jumi'a min ulumi al-lughati wal-adab tilka al-ulum allati kana min ahami masadiriha al-Qur'an al-Karim wal-hadith an-nabawi wash-shi'ru al-arabiy al-mawthuq bi sihhatihi wa arabiyyatu qailihi. Wanasema kwa hakika walitegemea wanawachuoni wahenga wa zamani katika yale waliokusanya kutokana na masala ya kinahau na ya kisarfu juu ya vile vilivyokusanywa kutokana na elimu za lugha na adabu, na hizo elimu ambazo zilikuwa ni katika muhimu mno katika vyanzo vyake ni Qur'ani tukufu, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na mashairi ya Kiarabu yenye kutegemewa, yenye kuaminiwa kwa usahihi wake, na lugha ya Kiarabu ya wale wenye kuizungumza lugha hiyo. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.